Kocha anatuita sisi mashabiki. Kazi yetu sisi ni kwenda uwanjani tukumpressurize. Bwana hebu hiyo sayansi hiyo chemical speed up chemical reaction itokee kitu. Yaani hapo ni kama unachukua labda manganese 4 umechanganya na hydrogen peroxide.
Mm.
Kwa watu wa chemistry watanielewa. Mimi najua wewe hujui.
Mimi nakuelewa.
Ah, unanielewa wapi?
Mimi nina PCB.
Una PCB eh?
Nina PCB.
Sawa, hiyo PCB yako utaichukua wewe afu utaangalia na ya kocha wetu ipi ni sayansi kweli kweli. Bwana huyu kocha wetu mimi sitamuelezea sasa. Ni kocha ambaye anajua. Na huyu kocha tunasema kama makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe.
Eh.
Kwanza unajua kocha wetu anaitwa nani?
Pedro Goncalves.
Ai ai ai. Nani umesikia wapi hilo jina wewe?
Eh bwana, si ndio inavyoandikwa?
Hebu kuwa serious.
Basi tamka wewe.
Kama uwezi ita kocha Pedro.
Eh.
Kama hata hiyo Pedro pia inakushinda kwa sababu unaweza ukaishia kusema Pedri, kumbe ni Pedro.
Ah. Eh.
Ita basi hata kocha Mreno wa Yanga utakuelewa. Sasa wewe unatuitia kocha wetu jina gani? Anaitwa Pedro Gonçalves.
Bwana eh.
Nakwambia huwezi kaelewa mambo hayo. Wewe jina Gonçalves umeshindwa wewe. Utaweza majina makubwa wewe kama nani chlorofluoromethane utaweza kulitamka wewe?
Hiyo ni linguistic science ya lugha.
Sasa wewe huwezi kutamka. Huyo kocha wetu ni science ya football, wala sihitaji zaidi kumuelezea. Hata wajibu uwanjani.
Eh bwana, official Kevo wanasema kwamba amewakumbusha Roberto Carlos Prime, shuti la Zimbwe Junior, shuti la mbali.
Na ndio faida ya kuwa na mchezaji X factor kila eneo. Tuna X factor kwenye kiungo, tuna X factor kwenye ushambuliaji, tuna X factor kwenye beki material ya Dickson Job, big brain defender, tuna X factor goalkeeper mithili ya Djigui Diarra.
Eh. Eh. Eh.
Sasa hizi tumemuongeza X factor kwenye flank za pembeni, Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala.
Mm.
Unajua mechi za Yanga ukiziangalia, ukamwangalia na man of the match havijapishana shi.
Eh.
Kuna timu unakuja unaangalia mshambuliaji sijui kiungo amepiga free kick, amefunga na kagoli ka penalty magoli yake mawili, baadaye unakuja kumuona kashika kile kituzo cha man of the match.
Mm. Timu gani hiyo?
Mimi sijui, lakini unaijua.
Unaiogopa?
Mimi hamna timu naiogopa hapa.
Itaje?
Mimi timu nilizokuwa naziogopa ni mbili tu.
Eh.
Kama ulikuwa unanifuatilia tokea ligi inaanza.
Eh. Eh.
Niliwaambia either Mbeya City au Mtibwa Sugar, kwa sababu ligi iliyoisha hawakuwepo.
Mm.
Wote tuliomaliza nao ligi ambao walibaki, niliwaangalia sajili zao, mienendo yao, nikajua kabisa hamna hata mmoja anaweza kutuchallenge ubingwa.
Eh. Mm.
Nilitegemea Mtibwa atakuja na surprise.
Mm.
Alama tatu kashaziacha. Mbeya City kweli ameni surprise.
Eh.
Imeishia 0-0 pale Sokoine kwenye shamba la mpunga.
Bwana eh.
Ngoja tuangalie hizo nyingine za nyumbani kwangu itakuwaje. Ndio timu pekee nilikuwa nategemea, yani nilikuwa nategemea zinaweza kuni surprise ni Mtibwa na Mbeya City, maana sikuwa nazo kwenye ligi msimu ulioisha. Hizi nyingine zote hakuna hata moja ya kuni challenge. Turudi kwa Zimbwe Junior JR. Umeona kiwango chake? Anakaba, anashambulia, anacheza aerial balls, sliding tackling anacheza na anafunga pia.
Hi.
Usisahau anafunga. Zimbwe alisema ni mzee, sasa wenyewe watapima. Zimbwe anapiga cross hadi yuko nyuma ya uwanja. Yaani sio tu lazima awe kwenye flank ndio apige cross. Kwa sisi Zimbwe sio tu usajili.
Eh.
Ni nyota ambayo tumeileta kwenye kikosi. Kwanza ni experienced player. Ametoka kuivusha timu hatua ya makundi juzi kwa Mkapa.
Eh.
Leo anatupa goli la uongozi. Na kiukweli tulihitaji goli kwenye mchezo wa leo ili timu kuweza ku cool down. Ni goli ambalo pengine limechangia kutupa alama tatu. Hata kama ilikuwa asingefunga bado Zimbwe angeweza kutupa alama tatu.
Eh.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tumemleta kuja kuonyesha ubora kwenye kikosi. Hatujajaza nafasi. Na tunajua anawauma kweli kweli, kwa sababu ukiangalia replacement ya Zimbwe kule ni kifo na usingizi.
Eh. Wapi huko?
Sasa kwani Zimbwe ametokea Mbao FC?
Kwa watani zenu?
Jibu unalo afu unauliza wapi tena shida? Kwa mwandishi unachimba chimba sana. Sisi hatutaki kuwapa mileage yao.
Ni kama unawakwepa kwepa hivi.
Tunawaogopa sasa. Imefika sehemu sasa tunawachezea kila siku, tunawafunga.
Eh.
Imefika sehemu tena wanajinadi mtaani hawajaridhika. Juzi niliona wako na kampeni hawajaridhika.
Eh.
Wamefungwa mara 6 hawajaridhika.
Mm.
Wiki ya Mwananchi tumewapa na kichwa pia hawajaridhika.
Eh.
I promise you mara ya 7 tutahakikisha vilio vya hawajaridhika unaviona.